Kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kitu, na ndio Mungu ambaye ameumba dunia, Mungu ambaye ameumba ardhi, Mungu ambaye ameumba wanadamu na Mungu ambaye ameumba majini. Na pia tumtakie rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikuja kututangazia uwepo wa Mwenyezi Mungu na akatufundisha tuweze kumjua Mwenyezi Mungu, akatufundisha ustaarabu mzima, vipi maisha yetu tuishi na watu, vipi maisha yetu tuishi na familia yetu, vipi maisha yetu tutakavyoishi duniani, lengo na kusudi tupate radhi za Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi sote. Ndugu wa Tanzania watazamaji, nijaribu kuzungumza kitu kimoja, na hisi hiki ni kipindi sahihi, lazima tuzungumze ili atakayesikia kauli kama hii basi kama sio kurudi katika mstari, basi waweze kutia haya maneno na wajue kwamba Mwenyezi Mungu atutaka tufanye nini. Kwanza, Watanzania wenzangu, tutambue kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba. Mungu ametuumba, kila mmoja amemjalia vile alivyomjalia, hakuna aliyempendelea katika uumbaji. Umeumbiwa macho, ukaumbiwa masikio, na ni mawili mawili, mikono miwili, miguu miwili miwili. Hakuna mtu ambaye Mungu amempendelea zaidi, labda akamuumbia viungo zaidi ya hivi ambavyo nimevitaja. Hiyo ni kuonyesha Mwenyezi Mungu apenda usawa na amefanya uadilifu katika kutuumba sisi. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna makusudi mazima ya kupigana na nafsi zetu kuhakikisha tunazizuilia na tamaa. Hapo hapo nitaizungumzia tamaa. Tamaa mbaya inaweza ikaleta ubaya kwenye familia. Usipopigana na nafsi ile ambayo Mwenyezi Mungu amekwambia upigane nayo kuhakikisha unaishinda, lengo na kusudi utakapoishinda upate kitu kinachoitwa pepo. Sidhani kama kuna mtu anapenda kwenda motoni, isipokuwa wote binadamu tunapenda kwenda peponi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia ili muipate pepo, piganeni na nafsi zenu kuhakikisha nafsi zenu mnazizuilia na tamaa. Upigane na nafsi kuhakikisha unaizuilia kuiba. Upigane na nafsi kuhakikisha unaizuilia kuzini. Upigane na nafsi kuhakikisha unaizuilia tamaa za uongozi mbalimbali. Leo ndugu zangu, tamaa za uongozi zimekuja kuleta madhara sana. Kama utastaajabu haya, kama hayajatokea Tanzania, yametokea katika nchi zingine. Viongozi wenye tamaa na madaraka wamewarithisha watu maneno machafu, wakahatarisha amani ya nchi zao. Wale waliyepewa, waliyerithishiwa maneno mabaya walihatarisha amani wao wenyewe, lakini yule aliyewatengeneza wale watu mpaka waonekane wabaya, wao huwa wanakimbia asilimia kubwa. Machafuko yanaweza yakaenea nchi fulani kwa sababu ya watu kuwa na tamaa na madaraka. Kwa Gaddafi watu walitokea Wenye tamaa na madaraka wakaingiza maneno machafu, mapigano yakatokea. Watu binadamu wenzetu wamekufa sana. Kwa hiyo tukiwa ndani ya uchaguzi huu ambao tuko nao sasa, nitaweza nikasema Mwenyezi Mungu ametuamrisha kushikamana. Watanzania wenzangu, tuna makusudi mazima ya kumuomba Mungu amani, na amani utaitengeneza wewe Mtanzania, lakini amani pia utaivuruga wewe Mtanzania. Tuna makusudi mazima ya kuomba Mwenyezi Mungu atujalie amani hapa nchini kwetu Tanzania, yasije yakatokea kama ya Libya, yasije yakatokea kama nchi zingine. Mapigano yalitokea kwa sababu ya uchaguzi kama hizi. Kwa hiyo tuna makusudi mazima, tunatazama tuna watoto wadogo, tunatazama tuna vikongo wasiojiweza, na pia amani ikiwepo, hata ibada watu watafanya, wataingia misikitini na dini zingine, watu watafanya ibada vizuri. Lakini kutoweka kwa amani, hata ibada haiwezi ikafanyika. Kwa hiyo tuna makusudi mazima ya kuiombea nchi yetu amani, na pia uchaguzi huu usije ukatutoa makundi kama ilivyotokea sasa. Leo watu kwa sababu ya umbali wa vyama, ndugu na ndugu hawazungumzi. Kwa sababu ya umbali wa vyama, leo watu wananyamaziana. Kwa sababu ya umbali wa vyama, watu wanaonana hawana maana na ndugu, undugu umekatana. Sio wanaingia misikitini wanadharauliana kwa sababu ya umbali wa vyama. Kisa huyu yuko chama fulani na huyu yuko chama fulani, uadui umekwepo. Sidhani kama siasa inafundisha hivyo. Kama inafundisha sivyo siasa, basi hiyo sio siasa. Umbali wa vyama usikutengeni Waislamu na dini zingine. Sidhani kama kuna dini inaweza kuamrisha watu wanyamaziane. Sidhani kama kuna dini ambayo inafundisha watu kutokuwa wamoja. Ikiwa kuna dini inayofundisha kutokuwa watu pamoja, hiyo sio dini. Lakini dini ya Uislamu Mungu mwenyewe amewataka watu kuwa pamoja, watu kuwa pamoja kwenye shida, watu wawe pamoja. Na tuna makusudi mazima ya kuiombea nchi yetu amani idumu nchini kwetu. Uchaguzi huu usitumiwe na watu fulani kwa kuweza kuvuruga amani ya nchi yetu ya Tanzania. Kutoka enzi ya rais wa kwanza wa Tanzania mpaka rais huyu, amani imekuwepo, ibada watu wanafanya, achilia mbali na mengine, lakini amani iliyopo ni amani nzuri. Watoto wetu wanaenda mashuleni, misikiti tunasali. Lakini leo kitu ambacho nakiomba sana ndani ya uchaguzi huu, watu wasikatane mapande, watu wafanye ibada, na umbali wa vyama usiwafanye watu wanyamaziane. Umbali wa vyama usiwafanye watu wanyamaziane kama ilivyokuwa leo. Nimesema katika dini zote, watu leo wamekuwa maadui wakubwa sana, mpaka wengine hawazungumzi. Tambueni, uchaguzi huu ukipita, kuna maisha mengine. Hawa wanasiasa watakuja wapatane, alafu nyinyi vipi mtaishi? Kwa hiyo amani kwanza inatengenezwa na watu wenyewe. Unapoiombea amani nyumba yako, jaribu kuombea amani na Tanzania nzima. Hilo nimelirudia sana ndugu zangu, tusitumie uchaguzi huu yakatokea mapigano. Viongozi wenye nia mbaya na Tanzania tuwatazame kwa macho mengine. Tusiushawishiwe kuweza kuchonganisha, kuweza kufanya Tanzania amani ikakosekana. Wote tunalilia amani, hakuna mtu asiyelilia amani. Tunalilia amani, tusichonganishwe na wanasiasa wenye lengo baya na nchi yetu ya Tanzania. Kufanya hivyo, tutakuwa tumefaulu kukubwa sana. Mwisho kabisa nirudie, kuna maisha mengine baada ya uchaguzi huu kupita. Kuna maisha mengine baada ya uchaguzi huu kupita. Na pia baada ya kuzungumza hayo, niseme kitu kimoja. Siku zote unaweza ukakosa sifa. Huu ni usia uende kwa wanasiasa. Ili uwe kiongozi bora, jaribu kutoa hasira. Usiutafute uongozi kwa kuwa una kisasi na mtu fulani. Ukipata nafasi ili uwanyanyase watu, ukipata nafasi uje utimize lile lengo lako. Kiongozi mzuri ni kiongozi mwenye uchungu au mwenye unyenyekevu kwa Mungu wake. Huyo ndiyo kiongozi aliyekuwa bora. Utakapokuwa kiongozi mwenye unyenyekevu, mwenye hofu ya Mungu, utatizama maskini. Utakapokuwa kiongozi mwenye hofu ya Mungu, utatazama wasiojiweza. Utakapokuwa kiongozi mwenye hofu ya Mungu, utatazama wale watoto waliofiwa na mama zao na wazazi wao. Utakapokuwa kiongozi mwenye hofu ya Mungu, utawafanyia watu wema. Huyo ndio kiongozi aliyekuwa mema. Lakini kiongozi unataka uongozi kwa ajili ya visasi vyako maalum, huna sifa ya kuwa kiongozi. Tuiombee amani nchi yetu. Mungu abariki viongozi wetu wote, na ndani ya uchaguzi huu Mwenyezi Mungu tunataka na tunaomba utupatie kiongozi mwenye hofu yako wewe. Kupatikana kiongozi mwenye hofu na wewe, basi atawaamurisha watu kufanya ibada na hatawafukuza watu katika sehemu zao za ibada. Kwa hayo machache niseme wal afwa minkum wa salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.